Jukumu la kutangaza mgombea mwenza wa Azimio One Kenya sasa limewachiwa kinara wa chama hicho Raila Odinga baada ya kutopatikana mara mbili kuungana na jopo alilopatia jukumu la kufanya mahojiano. Kulingana na mwenyekiti wa jopo hilo Noah Wekesa, tayari wamempa Odinga matokeo ya utathmini wao na sasa atachagua yeye siku ya kutoboa siri.
Baada ya ngoja ngoja ya kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga kurejea Nairobi kuungana nao ili kupokea ripoti ya utathmini wa nani ametosha mboga kuwa naibu wake, jopo hilo liliamua kujiondolea mzigo huo na kumwelekezea Raila Odinga kibarua hicho. Kulingana na mwenyekiti wa jopo hilo, waziri wa zamani Noah Wekesa, walimtarajia Odinga Nairobi hii leo, lakini hajapatikana. Odinga aliendelea na kampeni zake eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi, asionekane kubabaishwa na hamu ya wanaotaka kujua watatu bora kati ya waliotathmini kuwa naibu wake. Noah Wekesa akisema barua ya majina wamemkabidhi Raila.
We really hoped that he'll be here today. And that's why I told you yesterday that he'll be here. But his trip at the coast has been extended. He's right there. And I'm sorry he has to give the names.
Jopo hilo sasa likisema limekamilisha kazi yake kikamilifu na kufunga vikao vyao rasmi.
The panel has recommended three names which have been submitted in order of priority. All the members of the panel participated in the exercise and evaluated each and every candidate. The final decision was reached by averaging the individual contribution of each panelist.
Haya yanajiri wakati kampuni ya habari ya Nation Media Group imetoa matokeo ya kura ya maoni kuhusu nani bora kuwa naibu wa Odinga. Kura hiyo ikifanywa kwa ushirikiano na kampuni ya Infotrack na kuwahusisha Wakenya 1004. Kwa mujibu wa matokeo hayo, kinara wa NARC Kenya Martha Karua anapata ushabiki mkubwa miongoni mwa waliohojiwa. Asilimia 41 wanamtaka Odinga amchague. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, ambaye amekuwa naibu wa Raila mara mbili mwaka wa 2013 na 2017, alipata ushabiki wa asilimia 27. Mbunge wa zamani wa Gatanga Peter Kenneth alipata asilimia 10 ya uungwaji mkono. Aidha, mwakilishi mwanamke wa Murang'a Sabina Chege alishabikiwa na asilimia 3 ya wafuasi hao, ilhali gavana wa Kitui Charity Ngilu na waziri wa kilimo Peter Munya walibanana na asilimia 2. Gavana wa Mombasa Hassan Joho alipata uungwaji mkono kutoka kwa asilimia 1 ya walioulizwa. Asilimia 13 bado hawajaamua ni nani wa kumwongezea nguvu Raila debeni. Umekuwa sasa ni kama mchezo wa paka na panya kati ya Azimio One Kenya na Kenya Kwanza, huku wote wakisubiriana kuona ni nani ambaye atanena wa kwanza. Kennedy Mureithi, NTV katika kaunti ya Nairobi.